Nataka kuongea na Bi Kenya, usikie vile utaongelesha fans hapo na yeye Bi Kenya hapa wasikie. Lakini mimi nashukuru. Mimi nafurahia sana.
Asante pia nawe.
Mimi nataka nikuache na amani sababu niko na kazi ambayo inanisubiri.
Asante pia. Ubarikiwe kabisa.
Inabidi kukua pamoja na
Ubarikiwe kabisa.
Wakati mwema.
Asante daktari.
Nashukuru.
Fanya kazi yako na Mungu akuzidishie.
Haya.
Na asante.
Up everybody, I hope you're doing good. Ehe, kumbukeni kwamba tunaendelea na story yake Sharon na mliona vile ambavyo mambo iliweza kuenda pale, na kuna vitu ambavyo vilitokea, kwa sababu unapotupea kazi sisi kama watu ambao tunakusaidia pale, tunajaribu kukuletea amani na kufind your justice, kwa sababu kazi hizi kama hizi lazima upatane na kuna masharti, lazima upatane kuna maagizo, lazima upate pia kuna yale maelekezo ambayo sisi tunakupatia, haswa haswa daktari akikupatia maelekezo fulani lazima ukaweze kuyafuata na kuyatia maanani, kwa sababu ukikosea tu kidogo pale adhabu kali itaweza kukuangukia na mambo itaweza kuenda mambo mrama mrama. Wanasemanga mambo ikiweza kuendea mrama lazima ukue umekosea mahali fulani. So story yake Sharon pale kwa nyumba, kweli mambo iliweza kuenda vile ambavyo ilienda vizuri, tukamsafishia nyumba, tukamletea kinga pale na tukamwekea ile tunaita protection, na dhidi na kumfanyia hiyo yote na kumwambia kwamba nyumba yake iko sawa na mali yake pale kwa nyumba ipo sawa, na kuachiwa masharti kidogo ambayo aliambiwa ukiyakosea tu kidogo pale utaweza kuona kile ambacho kitakutokea pale, na ni kweli aliweza kufanya vile, na baada ya kufanya vile, kukosea maagizo kidogo na maelekezo pale, mambo iliweza kuenda si vile, na mambo iliweza kuenda vile ambavyo haikustahili kuenda kinyume na maagizo pale. Na bwana daktari alikuwa amemwachia maagizo fulani pale, na bila yeye kuzingatia aliweza kuenda kando na yale maagizo, na aliweza, msichana wake ndiye aliweza kunipigia simu baada ya Sharon mambo kumwendea vibaya na kuniambia, Bi Kenya, mamangu hali sio hali tena, yupo yupo, lakini hali yake ni mbaya zaidi, ndio maana nakupigia simu ili ukaweze kujua wewe na daktari mtatusaidiaje, kwa sababu ni kweli mam amekosea maagizo na amekosa kufuata maelekezo na amekosa kutii masharti yake bwana daktari. Na nikamwambia kwa sababu hakutaka tuje turekodi pale na kamera tumweke katika mitandao akiwa ile hali ambayo alikuwa, tukaweza kupause kidogo ili tukaweza kumshughulikia aweze kurudi normal, na ndio maana tuko hapa leo. Sharon ameweza kuniita mimi Bi Kenya na bwana daktari ili tukaweze kujua ni kuliendaje na ni nini kilitokea, ndiposa kile ambacho kilimpata kimpate. So ukiangalia pale Sharon yupo pale na bwana daktari pia yuko pale. Aha, tunangoja kusikia mazungumzo yake Madam Sharon. Mr. Daktari, how are you?
Yes. Kwa salama kabisa, nashukuru.
Yeah, Sharon, uko salama? Ah, pia mi nashukuru sana. Aha. Tumefika hapa sasa Sharon.
Karibuni.
Yeah.
Karibuni kabisa. Last time vile mliniacha kwa uzuri, mliniacha vizuri hadi sasa. Wakati mlitoka, maneno ikawa imekuwa shwari. Daktari alikuwa amefanya vitu, ilikuwa imeenda vizuri sana. Sikuwa natarajia tena itakuja tena leta maneno, lakini sasa daktari alikuwa ameniachia maagizo, instruction hapo yenye naweza kufuata, so tukaagree na yeye hivyo itakuwa hivyo. So wakati ilifika sasa, my sister Sheila akanicall tena kurofishana tena.
Kwanza kabla tuendelee, kwa sababu yale masharti ambayo daktari alikuwa amekupatia baada ya kukuwekea kinga na protection kwa nyumba yako, ehe, alikuwa amekueleza vipi? Kwa sababu pia tungetaka kujua ni wapi ulikosea na kuliendaje. Uliweza ni masharti gani ambayo daktari alikupatia ulikosea?
Hiyo masharti sasa yenye daktari alikuwa ameniachia ilikuwa ni hivi: nisipige kelele wala nisiongee kwa sauti sana.
Yani nitulize tu pressure yangu ikuwe chini, hakuna kukorofishana makelele ama upigie nyumbani.
Unajua naweza kukata kiasi kwa sababu kitu ambacho nitakwambia, unajua wakati nilikupa maagizo na kuna maji ambayo nilikwambia utatumia kwa siku fulani, kwa siku fulani ambazo nilikuwa nimekuagiza. Yale maji hukufuata na ulikuwa na hasira na ukakuwa na hasira na hiyo maagizo hukufuata vile ilitakikana.
Sikufuata.
Kwa sababu unajua ninapokuelekeza na hiyo kitu ninakwambia ni kinga ufuate na uagize na ufanye vile inatakikana. Ukifuata kila kitu itakuwa sawa. Lakini sasa hukufuata yale maagizo. Sasa hayo maagizo wakati ulikosa kufuata hayo maagizo ndio angeweza kukusaidia kukuwa na kinga ambayo ni thabiti zaidi. Kwa sababu ile kinga ambayo mimi nilikuwa najua nimefanya, nilikuwa najua nitakusaidia na ukifuata yale maji yatakuwa vizuri na ama hiyo kinga itakuwa sawa. Lakini sasa hukufuata, ndio maana uliweza kuruka kichwa na ndio upata huyu mwanamke alikupata njia ya kukuwin kwa sababu alikuconfuse.
Kabisa.
Alienda kwa waganga, lakini kitu ambacho nashukuru tuliweza kuadhibu na wakati hata uliweza kusema tusiweke daktari, wakati uliweza kuwa na tungeweza kukuanika kwa sababu vile ulikuwa hali ambayo ulikuweko haikuwa nzuri, kwa sababu msichana wako hata ndiye aliweza kuzungumza akasema hapana, akatutafuta na akapigia Bi Kenya akasema iko hivi na hivi, na ndio tukakuja kujua. Na hata nilikuwa nimeangalia katika laini yangu na nilikupigia kabla nikakwambia hujafuata maagizo ambayo ilikuwa inatakikana.
Kabisa.
Yeah.
Ukweli nilifunza na Rian tena Mungu akamguza akakutafuta huyo daktari mpaka sasa ukakuja kuniunda tena. Nilikuwa sijielewi, kila kitu iko tu hivyo, sijielewi kabisa.
Yeah. Naelewa kila kitu vile ilikuwa. Lakini nashukuru. Unajua Bi Kenya, wakati watu wanauliza, oh daktari, oh sijui nini nguvu. Hapana, daktari akikupatia maagizo usipofuata, ole wako mwenyewe.
Ole wako.
Sababu mimi nikikupatia maagizo ndio sawa, niliona uliweza kuniambia watu wanauliza kwa daktari mbona hukufanya hivi na hivi. Lakini si ati nilikosa kufanya, ninajua. Wakati nakupatia maagizo nakwambia fanya haya maagizo, fanya hii na hii. Mimi nakupatia maagizo, nakupatia maagizo ufuate kila kitu ambacho kinachoendelea. Na ninakupatia maagizo kwa sababu ufanye kitu ambacho kinatakikana. Usikose kufuata maagizo. Umeelewa? Na ukikosa kufuata maagizo, kile ambacho kitakukuta, usilaumu daktari. Mimi nilikueleza na nikakwambia ufuate. Si unaona maagizo sasa, si mimi ndio nilikuwa na makosa. Mimi nilikupea maagizo na nikakwambia fanya hivi na hivi.
Kwa sababu si unaona Sharon, kutofuata maagizo pia imekutia katika gharama ingine ambayo au kuwa umepanga
Lakini
Kabisa.
kugharamikia.
Nimegharamika kabisa lakini
Umegharamika zaidi ya. Ni hivyo kwa sababu kukosa kufuata masharti katika kazi ambayo unafanya na sisi inakuanga ni adhabu kubwa sana na utagharamika kama vile ambavyo wewe mwenyewe umegharamika.
Nimegharamika
Umekuwa funzo kwa wengine pia.
kabisa. Lakini nashukuru daktari alifanya mambo makuu sana. Asante sana daktari, mpaka hata nimefika kwenye nimefika hapa hivi ni juu yako.
Nashukuru.
Nawashukuru sana Bi Kenya, daktari, asante sana.
Lakini sasa uko na vitu zako zote.
Zote niko na documents, niko na kila kitu.
Niko na kila kitu.
Wale wanaume waliniwacha, yeah, kabisa.
Lakini sasa walikuacha, sasa uko salama.
Sahi
Na hata ndio nakwambia, hata fani wakiuliza, nataka wewe mwenyewe useme na mdomo wako umepata kila kitu.
Nimepata kabisa fans. Msidi kumfuatilia daktari. Daktari ni mtu ya ukweli. Nilimfuatilia all through na mliona vile ile maneno ziliko kwa hiyo nyumba, nadhani kila mtu aliona. So daktari alifanya mambo yake, lakini mimi mwenye makosa nilifanya makosa kidogo hapo, naomba fans mnisamee, siwezi rudia tena mambo kama haya. Lakini daktari alinifanyia maneno makuu sana, mpaka penye niko saizi ni juu yake. Akili zote imerudi juu yake, kila kitu juu yake. Mimi nilikuwa sijielewi tena, kichwa inaniuma, sioni, wendawazimu ndio hiyo. Sasa ndio msichana wangu sasa akachukua hatua ya kumtafuta Kenya na daktari kuja tena kuniregeshea fahamu. Nilikuwa sijielewi kabisa, lakini nashukuru daktari, ulifanya maneno yako na wahimiza wenye wako majuu wapi, sisi wote tunaendanga huko juu kuaso, lakini sasa kama daktari mfuatiliange sana, anasaidia kwa ukweli. Amerudisha mkono yake na nimeona mkono yake inafanya kazi kwa ukweli. Nashukuru sana daktari, uzidi ubarikiwe. Asante
Wewe si umeona vile kitu imekuwa. Na mimi ulianza kunifuatilia ukiwa mbali.
kabisa.
Tukaanza kutatua kazi, shida yako ilikuwa kule. Kwa sababu uliniambia wewe mshahara wangu nataka iongezeke. Iliongezeka kama ikuongezeka?
Iliongezeka double, double, double.
Eh? Mshahara si iliongezeka? Ulisikiaje?
Nilisikia vizuri, nilijisikia.
Eh?
Unaona huyu daktari wetu tu ni kumfuatilia tu na kumtii maneno yake yenye amesema, kila kitu inakuwa shwari.
Kila kitu, yaani nakwambia pesa iliongezeka, nini nini nini, kila kitu iko sawa juu yake. Ukimwingia ndani tu na umpende daktari, yuko sawa sana.
Nashukuru.
Nakushukuru sana daktari.
Nashukuru. Unajua mimi napenda kufurahia kwa sababu ya nini, Bi Kenya? Nafurahia kwa sababu ile kitu ambacho kinakuwa pale. Yaani wakati mtu anapofanya kitu na unaona kimeenda vile umemfanyia kazi yake na amefurahia, unasikia vizuri kwa amani.
Unasikia vizuri.
Kabisa.
Juu hata mimi sipendi kuona mtu akilia na kazi yake haijakamilika. Hapana, mimi napenda tufanye kazi, tufuate maagizo, kila kitu kiende katika line na kila kitu tunapofanya kifanyike kiwa sawa.
Ni kweli.
So sinafikiria kila kitu iko sawa na umepata amani.
Na kila Nashukuru.
Sasa umesema tu unataka kuniona na unataka kuambia fans kitu.
Eish.
Yao tumesema tukuje tusikie kila ambacho unataka kusema.
Kwa ukweli mkiniona hivi niko raha sana. Niko raha, hata msichana wangu Ria hajaweza kufika, niliambia akae nyumbani ndio tupatane na daktari nimrudishe.
Sasa unaoga na shawa yako yenyewe nyumba ni.
Nakwambia maneno huko ni Singapore.
Ehe. Yeah.
Wewe ndio umefika ile Singapore ile.
Ni Singapore.
Ehe.
Maneno huko ni Singapore, utulivu, wale wanaume walitoka.
Uko sawa sahi.
Daktari alifanya maneno yake.
Uko sawa.
Hakuna, mi niko tu raha saa hizi tu.
Ehe.
Raha tu, sina mambo mingi.
Uko sawa.
Daktari.
Mimi napenda kufurahia hivyo sababu hiyo ndio karai yangu.
Na unajua vile ambavyo uliweza kumtoa katika ile hali ambayo alikuwa amewekwa na dada yake Sheila.
Na kitu
Unajua ile maagizo mengine ulimpatia aende pale nyumbani. Unajua hiyo ilikuwa ni mtihani. Ilikuwa ni mtihani ambao ulikuwa umempatia. Na kweli aliweza kufuata kweli yale maagizo vizuri. Na ndio
Niliona kwa sababu alifuata, kama angefuata tena angekuwa mambo ingine, lakini ulifuata maagizo na punguza hasira na ukuwe na amani.
Tena
Sasa uko na amani na ukae na mtoto wako vizuri. Niliona hata kuna siku ulimgonga kofi kidogo, nikasema hapana, sio vizuri, lakini naomba ukae vizuri, wapunguza hasira na ukae vizuri, na natumai kila kitu itakaa sawa.
Kabisa.
We nataka uweze kufurahia na uweze kukuwa na amani. Wewe uko na namba yangu, tutaweza kuongea mengi zaidi ambacho unanihitaji, wakati unanihitaji utakuwa na mengi ya kuongea.
Kabisa.
Kama unahitaji kuniongelesha wakati wote unataka nini, lakini umeona kila kitu kimeenda sawa, imekuwa sawa.
Imekuwa sawa.
So we kitu mimi nakwambia, kama ni watu ambao wako nje za nchi, umewaambia kuwa mimi nawasaidia na unaona vile kazi yangu iko sawa na umefurahia na kila kitu imeenda sawa.
Nafanya kabisa. Kabisa.
Ukifuata ratiba, kila kitu kipo sawa.
100%.
Usiwe na amani, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani.
Kila kitu iko sawa. Asante.
Kila kitu kipo sawa. Vile umepokea kila kitu, mimi nafurahia na amani uko nayo.
Asante.
So mimi kitu ndashukuru wewe, nataka ongea na Bi Kenya, usikie vile utaongelesha fans hapo na yeye Bi Kenya hapa wasikie, lakini mimi nashukuru. Mimi nafurahia sana.
Asante pia nawe.
Mimi nataka nikuache na amani sababu niko na kazi ambayo inanisubiri.
Asante pia. Ubarikiwe kabisa.
Inabidi kukua pamoja na nyinyi.
Ubarikiwe kabisa.
Wakati mwema.
Asante daktari.
Nashukuru.
Fanya kazi yako na Mungu akuzidishie.
Haya.
Na asante.
Sharon, unajua ile kitu ambacho unajua ile wakati ulikuwa pale USA ukifanya ile kazi, ulikuwa unafuatilia daktari, unaona mambo yake, unaona vile anaambia mtu nakupatia hii masharti, na ukikosa kufuata masharti haya yale ambayo yatakukuta ni mambo makubwa. Na pengine wewe ulikuwa unasema masharti rahisi kama yale mtu anashindwa kufuata, kumbe haukuwa unajua inakuja kukukuta wewe mwenyewe.
Kumbe sikuwa naelewa inakuja kunilamba na huku nyuma iliniramba by the way. Ilinigusa. Nakwambia hadi wasasa wanapiga simu wanasema ni nini inaendelea huko. Lakini sasa Bi Kenya nikwambie nini, ila tu niwashukuru. Fans, tafadhali tufuatilie huyu, tumfollow, subscribe. Lakini sasa Bi Kenya, wewe unafanya kazi mzuri sana.
Ni kweli.
Unafanya kwa ukweli. Sikuwa nadhania, lakini nilikuja nikaona sasa. Asante sana. Fans, mfuatilie, mfuate sana. Anafanya mambo yake na yeye ni mkweli. Unaona alinifuata mpaka sasa imefika extent, nikushukuru tu.
Nikushukuru.
Nikushukuru tu. Sina mambo mingi ila tu ni asante peke yake. Asante kabisa.
Yeah, na mimi ile kitu nasema shukrani zote zinamrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama si Mungu pia sisi hatungekuwa na uwezo kama huo.
Kabisa.
Na ile kitu ingine kama vile ambavyo mmesikia Sharon amewaambia na amewahakikishia kwamba kweli ukikosa kufuata masharti, kwa sababu wanasemanga hasira kwa hii dunia ni hasara.
Ni hasara sana.
Hakuna vile utakuwa na hasira kwa hii dunia na upate mafanikio juu ya hiyo hasira. Kwa hivyo wakati mwingine ni kama wewe ni mtu wa high tempers, ukaweze kupunguza ili ukaweze Na wale watu wa kawaida ili mkaweze kuendana katika ile mambo ambayo mnafanya one two, ili mkaweze kufanikiwa katika hii maisha. A good for example ni Sharon hapa. Yeye aliweza kupunguza kidogo kwa sababu hasira kweli ni gharama na amegharamikia ile hasira yake, lakini sasa hivi natumai yuko sawa na natumai amerekebisha, na hiyo kurekebisha kwake kwa saa hii ni kuendelea na hata milele, kwa sababu hatatumia tena hasira na nguvu ambayo haipasi kwa vitu ambavyo havipasi kutumiwa nguvu pale na hasira. So guys, umeona vile ambavyo Sharon saa hii yuko na furaha Kidogo kidogo, siku ambazo zimepita kadhaa hapo nyuma amekuwa mwenda wazimu kidogo.
kabisa.
Ni vile ambavyo tu hajatoka huku nje watu wakamtambua. Hey, ingekuwa ni aibu kubwa sana.
Karibu niende barabara niokote uchafu. Ilikuwa kidogo sana niende.
Lakini imekuwa kama funzo kwako na kwa wengine pia.
kabisa
Wale ambao hawapendi kufuata masharti, wale ambao hawapendi kufuata maagizo.
Nawaambia tu daktari ni kumfuata tu maagizo yake, fuata instructions yake vizuri, kila kitu inakuwa shwari. Ningefuata hata ingefika hapo.
Haingefika.
Haingefika, lakini kwa stubbornness yangu guys, mliona nilikuwa na pressure, kelele mingi, vitu haifai, lakini nilikuja nikajiita mkutano, nikasema hii mambo yote haifai.
Hasira.
Ndio daktari sasa ameniregeshea mawazo zangu, fahamu zangu, kila kitu imekuwa shwari, ni sababu ya daktari. Daktari Mungu naye akampitia ndani. Asante sana, asanteni sana, msidi mfanya kazi yenu mzuri na Mungu awabariki sana. Sasa wenye wako huko majuu, daktari ndio kila kitu, ndio dawa yake.
Ndio dawa ya kila kitu.
Dawa yake. Mfuatilie tu daktari wetu, yeye ndio kila kitu.
So guys, mmesikia vile ambavyo Sharon amewaambia na ameweza kuwapatia mawaidha moja mbili tatu ambayo itawasaidia nyinyi wale ambao wengine mnatarajia kumtafuta daktari na wale wengine mnatarajia kupata usaidizi kutoka kwake daktari. Kwa hivyo naomba kama vile Sharon amewahimiza mkaweze kusubscribe na kulike na let's share this video ifikie watu wengine ambao Itawafunza moja mbili tatu.
kabisa Ifikie. Hata madadangu wenye wako huko juu majuu, tumfollow daktari. Daktari ndio dawa yake, kila kitu yake inawezekana. Yeye ndio kiboko yao. Anafanya maneno makuu huwezi waza, hata mimi mwenyewe sikuwa natarajia, lakini vile niliona, nimeona mkono wake kwa ukweli.
Ni kweli.
Na nashukuru sana daktari, namshukuru sana pia Wepi Kenya kunifollow mpaka hapa. Nasema asante, umeniitikia wito wangu.
Kweli, hiyo ndio kazi yetu.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye ametupatia kazi kila kitu yake iko sawa na yuko salama, kwa sababu tukimwacha tujue kwamba mambo yake imeenda vizuri. Kwa hivyo nawashukuru sana nyinyi ambao mnatuangalia pale, na ninawatia nguvu kwamba kila kitu ambacho kinafanyika kwa haya maisha kina sababu na kina mafunzo maalum, kwa nini kifanyike na kwa nini kiende vile na kwa nini mambo kama hayo ambayo yanafanyika kwa maisha yako. Mungu yuko na makusudi, ni vile tu wewe mwenyewe hujaamua kumtafuta, hujaamua kuenda chini kwa magoti yako na kumuuliza Mungu, kweli hiki ambacho kinafanyika kwa maisha yangu ni makusudio yako Mwenyezi Mungu, ila mimi naomba unifunulie kwa upana. Unakuwa mnyenyekevu. Kumbuka kwamba vile ambavyo unakuwa mnyenyekevu wa kila jambo, mambo yote Huanga yanafuata ule unyenyekevu na kuenza kufanyika kwa utaratibu na kwa wakati ambao unafaa.
Inakuwa sawa.
Kwa hivyo nawashukuru sana and thank you guys for your time, thank you for your likes, thank you for your support yenye umekuwa ukishow up in my channel. And remember there is a membership packs. Kama hujaweza kunyakua moja, tafadhali naomba ukaweze kujinyakulia moja ili mambo ikaweze kuenda sambamba na mambo ikaweze kuenda laini, imenyooka kama reli pale. Kwa hivyo kwa siku ya leo tutawaachia hapo, na tunaombea sana Mwenyezi Mungu akaweze kuwalinda nyinyi kwa ajili yetu na kwa wengine ambao wanawatambua nyinyi kama watu wa maana kwa maisha yao. Kwa hivyo nawashukuru sana, tukaweze kupatana in the next video.
Asante sana.